Na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili bado kumekuwa na vuguvugu kubwa mno kule nchini Uingereza juu ya hatima ya taifa hilo kupata talaka yake kutoka Umoja wa Ulaya EU. Wenyewe wanatumia neno Brexit. Kwa mara ya tatu, waziri mkuu wa taifa hilo mwanamama jasiri Theresa May ameangukia pua tena katika bunge. Hii ilikuwa ni kura ya kufikia makubaliano ya kuondoka EU. Aliahidi ya kwamba angejiuzuru, lakini sasa anaomba tena kura ya nne katika bunge hilo, ambayo hii itafanyika kuanzia wiki ya Jumatatu. Tutapita kuangazia hayo, hatima ya Uingereza na iwapo kama kweli itaondoka ama katika muda ambao ameomba kuongezewa wanaweza kufanikiwa kukaa kando ya EU. Naitwa Nurdin Selemani. Kujadili haya tumemwalika Abdulkarim Atiki, yeye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa za kimataifa. Karibu sana mzee Atiki.
Asante Nurdin, asante sana, kwema kabisa, nashukuru sana.
Kwema. Na kando yake yupo Saidi Msonga, naye pia amekuwa ni mfuatiliaji mzuri na mchambuzi wa masuala haya ya siasa hizi za kimataifa. Karibu Msonga.
Asante, nashukuru.
Mambo anasemaje?
Salama kabisa.
Ijumaa tumeshuhudia bunge la Uingereza likipiga kura tena, ambako mama anapata anguko la kura 58 katika ule mpango ambao alikuwa ameupeleka tena katika bunge. Hatua ya kushindwa kwake kwa mara ya tatu kunatoa tafsiri gani kwenye huu mpango ama talaka ya Uingereza kutoka EU?
Tafsiri inayopatikana kwanza ni kwamba bado ameshindwa kulishawishi bunge la Uingereza kukubaliana na kile ambacho alikuwa amekwisha kukifanya yeye na serikali yake pamoja na Jumuiya ya Ulaya katika kuandaa mazingira ya ni namna gani ambavyo nchi ya Uingereza itaondoka katika Jumuiya ya Ulaya. Kwa hiyo kile walichokubaliana na Jumuiya ya Ulaya bado hakijaweza kuwaridhisha wabunge wa Uingereza. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba kulingana tu na joto lenyewe la namna ya kujitoa katika Jumuiya ya Ulaya ambavyo lilivyofikia, ni kwamba Mama Theresa May kabla ya kura hii ya mara ya tatu ambayo inatajwa, ingawa kumekuwa kuna maoni na mitazamo tofauti, wengine wanasema hapana, sio kura ya mara ya tatu, kwa sababu mara ya kwanza na mara ya pili walipokuwa wakipiga kura kuna mambo mawili ya muhimu kabisa yalikuwa yanapigiwa kura. Jambo la kwanza lilikuwa ni makubaliano ya kuondoka katika EU, lakini na jambo la pili ambalo lilikuwa linaambatana nalo ni hali ya kisiasa ya kimahusiano ya kisiasa baina ya Uingereza na Jumuiya ya Ulaya.
EU.
Sasa kwa kura iliyopigwa hii ambayo tunasema ni mara ya tatu, hili jambo la mahusiano ya kisiasa liliwekwa pembeni. Kwa hiyo ikapigiwa tu kura ya makubaliano ya namna ya kujiondoa. Kwa nini? Kwa sababu kabla ya kura hiyo kupigwa, bunge la Uingereza lilikuwa limechukua hatamu za udhibiti wa mchakato, na walichokuwa wanakifanya walianza kutengeneza hoja wao wabunge, na wakawa wanazipigia kura, wenyewe wanasema ni kura za matazamio. Kwa maana ya kwamba kila mbunge anawasilisha hoja yake, halafu ile hoja inawekwa pale mezani, inajadiliwa na kupigiwa kura. Na bahati mbaya hoja 8 ambazo zilikuwa zimewasilishwa katika bunge nazo zote zilikataliwa na wabunge, kwa maana kwamba hakuna hata moja iliyopata kura nyingi. Na hii ndio ikamfanya Theresa May aone kwamba kumbe inawezekana, kwa kuwa hata mawazo na hoja za wabunge nazo hazikubaliki kwa wabunge wenyewe. Kwa hiyo inawezekana mimi nikatumia nafasi hii kurudisha mpango wangu na ukachaguliwa. Na kwa kufanya hivyo akawashawishi wabunge kwa kuambia kwamba endapo mtaupitisha mpango wangu, basi mimi nitajiuzuru katika nafasi yangu ya waziri mkuu. Hiyo ilikuwa ni kana kwamba alikuwa anajaribu kujenga ushawishi wa kuweza mpango wake ukubaliki, kwa sababu tayari kulikuwa kuna viashiria baadhi ya wabunge hususan kutoka kambi ya upinzani ya chama cha Leba, tangu awali walikuwa wanajaribu kuonyesha kwamba serikali ya Waziri Mkuu Theresa May imeshindwa kuwaondoa Waingereza katika Jumuiya ya Ulaya. Kwa mantiki hiyo basi wananchi waone kwamba serikali imefeli na haifai kwa ajili ya uongozi. Kwa hiyo wakawa wanahitaji ufanyike uchaguzi ama pengine waziri mkuu ajiuzuru, japo walishindwa katika hoja bungeni, lakini wakawa wanapigia chapuo ufanyike uchaguzi ili waweze kupata waziri mkuu mwingine. Sasa katika mazingira kama hayo, na kwa kuwa baadhi hata ya mawaziri wiki hiyo iliyopita Walizidisha shinikizo, na ni mawaziri kutoka chama tawala cha Conservative ambao wako katika serikali ya Theresa May, ikiwemo pia kiongozi wa Ireland ya Kaskazini Arlene Foster, nao akawa ametia naye shinikizo kubwa la kusema kwamba hakubaliani bado na mpango ule. Kwa hiyo Theresa May kusema kwamba angejiuzuru ilikuwa ni kama ni mtego wa ushawishi kwamba kama wangekubaliana na lile basi angefanikiwa katika siku ile ambayo ndo awali ilikuwa imepangwa kwamba Uingereza ingeondoka, ambayo ilikuwa ni Machi 29 saa 5 na dakika 59 za usiku. Lakini bahati mbaya pia na hilo nalo halikufanikiwa. Kwa hiyo kitakachofuata sasa ni mlango tena umefunguliwa kwa ajili ya mjadala kuanzia wiki ijayo. Kwa hiyo zitarudi tena kura za matazamio, na tayari upande wa waziri mkuu, upande wa serikali nao unajipanga kurejea kwenye meza kwa mara ya nne kuweza kupigiwa kura.
Atiki, kura ya nne anaitaka tena Theresa May ambaye aliahidi Ijumaa kama kura za ndio mathalani zingekuwa ni zile 344 na si 286 ambazo anazipata, angekaa kando. Kwenye hii kura ya nne tunaweza tukaona kuna mabadiliko ama kunaweza kukamsaidia Theresa May mwenyewe.
Kuupanda mchongoma, kuteremka ndio ngoma. Ni rahisi sana, unaweza kuwa unafukuzwa na simba ukaupanda mti wenye miba haraka haraka ukajisikia uko kileleni, lakini sasa ukiambiwa ushuke, mara utakuwa unakuchoma hapa, mara unakuchoma mguuni, mara ushaelewa, inakuwa kazi kubwa sana. Na speaker wa House of Commons anaitwa John Brescoes amesema kwamba, manake yeye ndo anayepokea hizo miswada hiyo, kwamba kama mswada utaletwa ukiwa na hauna mabadiliko makubwa, basi hawataujadili.
Mabadiliko ya
Kwa hakika Iron Lady naweza kumwita wa sasa hivi, hamfikii Margaret Thatcher, lakini Theresa May mpambanaji kwelikweli.
Thatcher.
Kuna makosa yamefanyika na makosa haya yatawagharimu sana Waingereza, na kwa sababu chama cha Conservative wenyewe kwa wenyewe bado wanakuwa hawakubaliani kuhusu masuala fulani. Ndio maana unaona pamoja na kwamba ana majority, ana kura nyingi ndani ya bunge, lakini hawampitishii kwa sababu hao hao wabunge wa Conservatives wanapingana naye. Hata Northern Ireland, kile chama kinaitwa DUP, nao pia hawakubaliani naye, na ndio watu ambao walimfanikisha kuunda serikali ya pamoja na chama cha Conservatives, kwa sababu inaonekana kwamba Margaret Thatcher Theresa May anapingana na sera na ilani ya chama cha Conservative, kwa sababu ilani ya chama cha Conservative na sera za chama cha Conservative kuhusu suala la Brexit ni kwamba waondoke kijumla jumla moja kwa moja, lakini kuna mambo yeye ameyabakisha, na haya mambo ameyabakisha kwa madhumuni ya usalama wa Waingereza wenyewe, hasa kuhusu mambo ya biashara na uchumi.
DUP. Theresa May.
Kwa mfano, yeye alishauri kwamba wabakie kwenye European Customs Union, kwamba movement ya vitu iwe pamoja. Lakini Uingereza wana masuala mengi sana ambayo ndani ya siasa ya Uingereza wanataka kujitoa kwa sababu nyingi sana. Moja wapo kibiashara. Ukisharuhusu bidhaa ziuzwe bila ya check and customs, ina maana Uingereza watapoteza sana, bidhaa nyingi zitarundikana pale.
Soko huria.
Na vile vile kuhusu watu, movement ya watu. Uingereza zamani sisi tulikuwa tunakwenda Uingereza kwa sababu ni Commonwealth, lakini baadaye wavyoona kisiwa na wao walikuwa na makoloni mengi na watu wengi wanakwenda, wakaamua kutoa Commonwealth nyingi. Sasa hivi Uingereza lazima uombe visa, huwezi kwenda hivi hivi kwa sababu, na hii ikawaumiza tena kwenye European Union kwa sababu watu wa Poland, zile nchi za Ulaya Mashariki ambazo zimeingia kwenye European Union kule, wanakuja pale wanafanya kazi, wanakaa na wanafanya kazi na wanalipwa ujira mdogo, na Waingereza wanakosa ajira.
Kumekuwa na mambo mengi ambayo yamewafanya Waingereza kutaka kujitoa. Na hili litawagharimu sana kwa sababu kuna aina fulani ya compensation, pesa lazima walipe pesa kiasi gani, hiyo bado haijaamuliwa, lakini lazima zitakuwa pesa nyingi kuwalipa European Union katika wao katika kujitoa. Kwa hiyo kuna mambo mengi, lakini la msingi kabisa ni kwamba jambo lingine lilikuwa linatatiza ni hii Northern Ireland. Unajua Northern Ireland ni kisiwa ambacho pia kuna Republic of Ireland, ni nchi huru, lakini Northern Ireland bado ni sehemu ya malkia ya Uingereza.
Ya Uingereza.
Na una control vipi sasa movement? Wakasema kwamba wale watapewa mkataba tofauti Northern, lakini watu wa DUP nao wamekataa. Kwa hiyo kwa kusema kweli, kama alivyosema Corbyn, Jeremy Corbyn, kwamba kinachotakiwa sasa hivi kufanyika kitakachoiokoa Uingereza ni nani ajiuzulu, waziri mkuu, nchi ingie kwenye uchaguzi, itengenezwe mpango mpya. Na vile vile kuna watu wamesema, wa baadhi ya wa Conservatives, nilikuwa nasoma wanasiasa wa Conservatives wanasema kwamba bora kwa kuwa jambo hili sasa lishakuwa tatizo, iundwe Government of National Unity, serikali ya umoja ya kitaifa ambayo itakabiliana sasa na jambo hili kwa pamoja bila ya kuleta mizozo hiyo.
Msonga, Jeremy Corbyn anaonekana ni kama mtu mwenye uchu wa madaraka zaidi kuliko kuja na mbadala wa sakata hili. Amemwambia Theresa May mawili. Moja ni afanye mabadiliko kwenye huu mpango wake, ama pili ni kujiuzulu tu. Yeye hana mbadala. Iwapo haya yatafanyika mojawapo, ndio inaweza ikawa suluhu ya Jeremy Corbyn kuwa mpole na kusaidia huu mchakato wa Brexit, ama kuna la ziada ambalo analihitaji yeye?
Kwa mtazamo wangu naona bado kutakuwa kuna utata, hata kama leo waziri mkuu ataamua kujiuzulu, lakini inavyoonekana kabisa kumekuwepo na fikra tofauti. Ni kana kwamba kura ile ya maoni iliyopigwa mwaka 2016 na wale ambao walifanikiwa kushinda, kwa maana waliosema wanahitaji kujiondoa katika jumuiya ya Ulaya walikuwa ni asilimia 51, na waliokuwa wamekataa kwamba wanataka wabaki walikuwa ni asilimia 48.9. Sasa ukiangalia ile wanasema ni ushindi mdogo, ushindi mwembamba. Maana yake kwamba mawazo na fikra za watu ni kana kwamba zilikuwa zinakaribia kulingana.
Na ina vitu.
Sasa hiki kitu ndo kimeleta shida hata mtaani. Sasa hivi kuna Waingereza zaidi ya milioni 5.7 ambao hawa wamesaini waraka maalum, yani petition ya kuiomba serikali ya Uingereza iachane na mambo ya kujadili tena swala hili na wabatilishe ile ibara ya 50 ya mkataba wa Lisbon ambayo uliounda jumuiya ya Ulaya, kwamba ile nia yao ya kujiondoa katika jumuiya ya Ulaya waifutilie mbali, maanake kwamba wabakie ni wanachama wa jumuiya ya Ulaya.
Yeah. EU.
Hilo linaweza likatokea pia katika hizi siku chache zilizobaki. Ndio maana nikasema kwamba katika kuliendea jambo hili, hata kama leo waziri mkuu ataamua atoke na labda pengine uitishwe uchaguzi mwingine, bado wale watakao kuja kuchukua haya mamlaka watakuwa na kazi ngumu, kwa sababu kwa namna jambo hili linavyokwenda lina fikra zilizochanganyika. Ni kwamba Waingereza waliamua kujitoa, lakini hawakuwa wamejipanga watajitoa kwa namna gani. Na hapo ndo pameleta shida kubwa. Sasa kwa hiyo, kwa mtizamo wangu nadhani kwamba pamoja na yote hayo ambayo yanasemwa, Jeremy Corbyn anachokililia kwa kuwa ni mtu kutoka upande wa chama ambacho hakiko madarakani, ni chama chake kiweze kuingia katika madaraka.
Labour.
Kwa hiyo kwa namna yoyote ile anamuombea njaa adui yake ili na yeye aweze kuaminiwa na Uingereza na aweze kupata nafasi endapo uchaguzi utafanyika. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho anakitazama, kwa sababu ukiangalia katika hoja ambazo huko nyuma aliwahi kuwasilisha katika bunge haikupata kuungwa mkono na watu. Akajaribu kupeleka hoja ya kutaka kumuondoa waziri mkuu baada ya ile kura ya pili ya waziri mkuu kuanguka, nayo bado hakupata uungwaji mkono wa kutosha wa kuweza kumuondoa. Kwa hiyo inaonekana kwamba ana juhudi za kutaka tu serikali ibadilike, waende kwenye uchaguzi, pengine chama cha Labour kinaweza kikarejea mamlakani na Conservative wakawa wameondoka. Sasa ukiangalia haya yote alafu karudi nyuma kwamba yana tija gani kwa Waingereza katika hatua walioichukua, huoni chochote ambacho kinaonekana hapo zaidi ya kwamba ni siasa kama ambavyo zimekuwa siasa zingine zikifanyika duniani. Kwa hiyo sioni kwamba Kuondoka tu kwa waziri mkuu kunaweza kukawa suluhisho muhimu kwa Waingereza kwa siku chache zilizobaki kabla ya kufikia Aprili 12 ambayo ndio iliwekwa kwa masharti na Jumuiya ya Ulaya kwamba endapo watapitisha mpango wa waziri mkuu Theresa May, wataupigia kura ya ndio, basi wao Jumuiya ya Ulaya watakuwa na nafasi ya kuwajadili Waingereza na kuwapa muda wa ziada wa kumalizia maandalizi ya kujiondoa mpaka tarehe 28 mwezi, tarehe 22 mwezi wa 5. Lakini kama hawataipigia kura, na ndicho kilichotokea, hawakuupigia kura ule mpango, maana yake ni kwamba kikao walichoitisha tarehe 10 mwezi Aprili huenda kikaenda kikaweka tu utaratibu wa kwamba sasa ni rasmi itakapofika tarehe 12 saa 5:59 usiku, basi Uingereza automatically itakuwa imeondoka katika Jumuiya ya Ulaya bila kuwa na mpango wowote. Tukirudi nyuma kwa upande wa Uingereza, Uingereza walio wengi wana wasiwasi sana kuondoka katika Jumuiya ya Ulaya bila kuwa na mpango, kwa sababu Mzee Atiki hapa ameeleza mambo ya msingi sana. Kuna swala la biashara, kuna swala la sheria za forodha, kuna swala la sheria za kazi. Haya ni mambo ambayo yanawatatiza sana Waingereza na yanaweza yakawagharimu vibaya mno. Kwa hiyo ndio maana unaona kundi kubwa sana lina hofu kwamba kuondoka katika Jumuiya ya Ulaya bila kuwa na mpango wowote ni jambo ambalo litakuwa lina athari kubwa sana kwa Uingereza ya baadaye, na itawachukua muda mrefu sana kuweza kusimama na kurejea katika umadhubuti walionao. Kwa hiyo ni lazima wawe makini sana kuangalia kwamba kwa vyovyote vile, kwa kuwa nia yao kama itabaki kuwa ni kujiondoa katika Jumuiya ya Ulaya, labda itokee katika hizi siku 11 au 12 zijazo waamue tu kwamba sasa aidha tubatilishe ile nia yetu, watakuwa wameukata mzizi wa fitna, wabakie wanachama wa jumuiya. Lakini kama itabaki kama ilivyo na wakabaki wakivutana kwa namna ambavyo tumekuwa tukiona wanavutana kwa miaka miwili sasa, hizi siku 12 sidhani kama zinaweza zikatosha kubadilisha yale yote ambayo yalishindikana kufanyika ndani ya kipindi chote cha miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wakalazimika kuondoka hiyo Aprili 12 bila kuwa na mpango wote, jambo ambalo litakuwa si jema sana kwa ustawi wa Uingereza ya baadaye.
Atiki, Theresa May anasimamia kile ambacho Waingereza wenyewe walikipigia kura mwaka 2016 na wakashinda wale waliosema waondoke kutoka EU kwa ushindi mwembamba sana, na hiyo ilikuwa ni kama turufu tu ya Bwana David Cameron, alikuwa waziri mkuu, kuonyesha umaarufu ambao walionao, lakini baada ya kushindwa kwa wengi kusema wanataka kuondoka, naye akakaa pembeni. Hili ni adhabu ambayo inamfaa Theresa May.
Unajua watu wengi wanamlaumu sana David Cameron, na mimi naweza nikamuita katika wakaanga mbuyu wazuri ulimwenguni ambao wana uwezo wa kuzikaanga mbuyu na kuwapa wenye meno wazitafune. Basi David Cameron anaongoza kwa kukaanga mbuyu. Amewakaangia mbuyu Waingereza na wengi wanamlaumu kiasi ya kwamba taifa la Uingereza limekuwa kwenye crossroad. Sasa hivi kwa kuepuka hiyo ya tarehe 12 ya kujitoa moja kwa moja, nadhani wanataka kupeleka tena maoni bungeni ili wapitishe sheria ya ku-extension, sasa wapate extension zaidi. Lakini Donald Tusk, yule mkuu wa European Union, amesema hawa wataondoka, iwe kwa mkataba, iwe bila ya mkataba, iwe kwa makubaliano, bila ya makubaliano, hawa wataondoka, kwa sababu inaonekana Waingereza tangu mwanzo hawakuwa ni watu wanaopenda muungano huu wa Ulaya tangu mwanzo, kwa sababu hata ukiangalia wamekataa kuifuta pound, pamoja na kwamba walikubaliana kwamba muungano huu uende hadi ufikie pahala pesa iwe moja Ulaya nzima, lakini wao wameng'ang'ana na pound yao, na kung'ang'ana kule si kwa kijinga, wana dhamira zao. Mojawapo ni kuhakikisha ile British Empire hata kama haipo kama vile zamani, lakini bado inaendelea, ile dominion lazima inaendelea kuwepo. Na sign mojawapo ya kuwepo hiyo ni hiyo kuwepo kwa pound sterling, ili kwa na sekta yao ya uchumi, kwa sababu mnataka kuunganisha uchumi, hamwezi kuwa na central bank kubwa mbili. European Union wana central bank ambayo ndio inasimamia pesa hizo za euro, lakini na wao wana central bank yao ambayo iko very powerful na transaction nyingi kubwa za fedha zinafanyika pale London. Imekuwa ni mji wa kifedha pia kwa sababu ya pound, na pia hawatotaka ile monarch yao malkia apotee. Na watamezwa kweli, na hata dini yao Anglican ni dini ya mfalme, ni dini ya Uingereza, hawatotaka kumezwa. Kwa hiyo kukaa kung'ang'ania kwao ni kwa namna nyingi sana, lakini walijisahau kwa sababu walikuwa kama vile mamba kashammeza Uingereza kafikia nusu, ndio Uingereza anataka tena kutoka. Unaona, it is easy to kuingia kwenye crocodile mouth kuliko kutoka. Mdomo wa mamba kuingia ni rahisi kuliko kutoka. Kwa hiyo hapa kinachofanyika, hii ni kama ni vita ya utamaduni, ni kama ni vita ya uchumi, ni kama ni vita ya kisiasa ya kutaka Uingereza awe na mamlaka kubwa zaidi. Lakini imefikia pahala sasa, kama alivyosema ndugu yangu hapa Said Msonga, kwamba watakuwa katika pahala pabaya sana, kwa sababu ni kisiwa ambacho sasa kitakuwa kimetengwa kabisa. Na sera za nani Jeremy Corbyn, wao ni umoja wa Ulaya, Labour, wanapenda umoja, japokuwa wana vitu ambavyo wanavipinga pinga hasa katika mambo ya kifedha na nini, lakini inawezekana kabisa Conservative safari hii wanaweza kuanguka.
Msonga, kuna nafasi ya, kwa sababu kwa mujibu wa ile article 50 ya ule mkataba wa Lisbon unaeleza wakati mambo akishawazidieni sana, kura ya maoni inaweza ikaitishwa tena ili kuwapa nafasi wananchi wenu kuamua. Waingereza kwa mwelekeo huu na petition ambayo washasaini wananchi wale zaidi ya milioni 5, kunaweza kukaa kuna hiyo nafasi ya kuonewa huruma na hata labda wenyewe wakapiga tena kura ya maoni ili tukawaona bado wapo EU.
Moja ya kitu ambacho ndicho kinafanya pia hili jambo liwe gumu zaidi katika bunge la Uingereza ni kwamba wenzetu bunge lao linawajibika sana kwa kile ambacho kiko mtaani, tofauti na mabunge ya mataifa mengine. Hata tukichukulia mifano ya huku kwetu bara la Afrika, unakuta kwamba wakati mwingine mawazo ya wabunge yanakuwa ni kivyao na mawazo ya wapiga kura wao kivyao. Lakini kwa wenzetu wa Uingereza, wale wabunge wanaokwenda kupiga kura, yani mtu anaangalia watu wake wanasemaje. Sasa kinachotokea, athari inayokuja kujitokeza ni kwamba hawa watu zaidi ya milioni 5 ambao wanataka kwamba pabatilishwe, na kwa kuwa jambo hili katika ile ibara ya 50 ililazimika ni mwezi Disemba mwaka jana 2018 lipelekewe shauri katika mahakama ya haki ya Umoja wa Ulaya kuhoji kwamba je, endapo mwanachama ameshawasilisha nia ya kutaka kujiondoa kwa kutumia hiyo ibara ya 50 na ikafikia sehemu mambo yakawa magumu kwake, yakamfikia maji shingoni, akaamua kubadilisha uamuzi wake, inawezekana?
Umoja wa Ulaya.
Kwa sababu ni jambo ambalo halikuwa limewekwa wazi katika ibara ile. Kwa hiyo uamuzi ambao ulifikiwa na mahakama ya haki ya Jumuiya ya Ulaya ni kwamba taifa hilo linaweza kukibatilisha hicho kipengele. Na hii ndio imewafanya hao watu milioni 5.7 mpaka sasa, na pengine wameshaongezeka wanaoendelea kusaini hiyo petition, waamue kwamba kutumia njia hiyo kushinikiza. Sasa kinachotokea kwamba inawezekana katika wiki itakayoanza Jumatatu ijayo, katika hizi kura za matazamio ambazo zitaanza kupigwa, indicative votes, inawezekana ikaibuka hiyo hoja, kwa sababu ilikuwepo katika hoja 8 ambazo zilizopita zilizopigiwa kura wiki iliyopita, lakini ikashindwa, ila inaweza ikapata nguvu kwa sababu tayari kuna watu mtaani wanaiunga mkono, na baadhi ya wabunge wanaweza kubadilisha uelekeo wakaamua kwamba wakubaliane nayo. Kwa kama itakubaliana na ikaonekana kwamba ni miongoni mwa hoja ambazo zitakazopita, basi inawezekana kukawa kuna fikra tofauti baadaye ya nini kinaweza kikafanyika. Lakini ingawa kulingana na namna ambavyo Theresa May amesema kwamba kwa kuwa yeye na serikali yake wanapigania kupata kile ambacho kitakuwa kina manufaa kwa ajili ya Waingereza. Inawezekana Waingereza hawajawaelewa kwa sasa ni nini wanachokipigania, lakini wanasema kwamba kukataa kujiondoa kule ni jambo ambalo haliwezekaniki kwa sababu tayari walishachukua uamuzi huo na yeye anaheshimu ile kura ya kwanza, lakini pia kuondoka bila kuwa na utaratibu unaoeleweka, hicho nalo ni jambo ambacho serikali yake haitakubali. Na ndio maana kaamua yule mama kwamba yeye watakapopiga hiyo kura ya indicative votes siku ya kuanzia mwanzoni mwa Jumatatu, basi yeye atarudisha hoja yake, kwa sababu anaamini kabisa pengine wabunge wanaweza wasiafikiane na hizo hoja, na hivyo atarudisha kwa mara ya 4 mpango wake. Sasa ni wajibu wake kipindi hiki kufanya mabadiliko makubwa kama ambavyo spika ameelekeza, kulingana na zile hoja ambazo zinatokea na hoja ambazo watu wanazishauri mitaani, alafu baadaye wazipeleke katika bunge. Kama bunge litaafiki, Pengine wanaweza kupata uchochoro wa kutoboka.
Abdulkarim Atiki, wakati wetu umetukimbia kwa dakika 2. Uingereza bado itasalia EU ama mpango wa kuondoka ulioasisiwa katika kura ya kusaka umaarufu ya David Cameron ndio ambao utaendelea kufuata mkondo?
David Cameron yeye alikuwa pia anataka kubaki kwenye European Union, na ndio maana baada ya kura ya maoni kushindwa, kwa sababu wale wenzake kina Johnson, Boris Johnson na baadhi ya wengi waliingia mtaani wakaelezea kisiasa kwamba jamani, Uingereza sasa inamezwa, Uingereza itakuwa hakuna tena Uingereza. Na hakukuwa na vipengele pale mwanzoni ambavyo vingeweza kuitanabahisha. Mfano, unajua haya miungano ina mambo mengi. Mfano kama muungano wetu sisi wa Tanganyika na Zanzibar, kuna kipengele ambacho kuna baadhi ya watu walikipinga, lakini Mwalimu alikisimamia sana kwa kusema kwamba muungano huu lazima Zanzibar ibaki kuwa na sovereignty yake, internal sovereignty, na pia ku control movement za watu, kwamba unajua kuna watu mpaka leo wanasema kwamba hawa Waunguja bana wanakuja huku wana ardhi, tunawapa ardhi, lakini mimi mtu wa bara nikienda kule kupata ardhi sitoweza na vitu kama hivyo, kwa sababu ile iliwekwa maksudi, kwa sababu ile lugha yenyewe na utamaduni, otherwise wangemezwa watu milioni 2 wa watu milioni. Kwa hiyo na Waingereza wamekuja kutanabahi, mwisho hawakuweza kuviweka vile vipengele. Kwa hiyo leo kama anavyosema Saidi, wakitoka basi wata visa na wao itabidi waombe visa, na walokuwepo nje walokuwa wanafanya makazi huko itabidi warudi. Yani vurugu yake itakuwa ni kubwa sana. Sasa nadhani pia Umoja wa Ulaya wanatakiwa wachukue, yani kuwe na, kwa sababu Umoja wa Ulaya sasa hivi wanaonekana kama wamekasirika, wanataka liwalo na liwe kuwaonyesha Waingereza ukitizama.
Lakini mkataba unawaruhusu Uingereza.
Lakini hawatumii, hamna busara sasa, ushaelewa eh?
Na ni kweli inawezekana hii Brexit ni jambo ambalo Waingereza watakaorudisha umaarufu wao.
Waingereza wana interest zao tu, kwa sababu Waingereza kwanza wao ndio wamekamata biashara ya dunia. Sasa itawatoka. Ukiingia kwenye Ulaya ina maana unapoteza vile vya kwako vingine, unaviweka huku kote unaviingiza. Hilo ndio jambo linawapa tabu Waingereza.
Naam, ni Abdulkarim Atiki akimaliza kwa maneno hayo kusema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yamekuwa akiwapa tabu Waingereza, na ndio maana sasa wanachagua mwelekeo wa kuisaka taraka ya kuondoka Umoja wa Ulaya EU, licha ya kwamba vuguvugu limezidi kuwa kubwa na baadhi ya wananchi sasa wamesaini kutaka kubatilishwa uamuzi huo na hatimaye waendelee kusalia. Wiki ijayo itapigwa kura ya 4, mwanamama wa chuma Theresa May akiwa tena katika bunge la nchi hiyo kuendelea kuweka mipango yake ya kusema ni lazima waondoke, akisimamia kile ambacho kilipigiwa kura na wananchi mwaka wa 2016. Utaendelea kuangalia kwa kadri mambo yatakavyokuwa yakiendelea kuchipua katika taifa hili ambalo ni maarufu na lenye ukongwe kwenye masuala yote ya kisiasa, kiuchumi na hata umaarufu wake, licha ya kwamba wanaongozwa na katiba isiyoandikwa. Tumekuwa naye hapa Abdulkarim Atiki, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, lakini pia nimekuwa naye Saidi Msonga tukiangalia tu huo mpango wa Uingereza kujibanjua kutoka EU. Naitwa Nurdin Selemani, nashukuru sana kwa muda wako ambao umechukua kuweza kutuangalia katika Mizani ya Wiki. Tukutane tena juma lijalo. Kwa heri kwa leo.
Shukran, asante sana.